Yes, ni matumaini yangu ya kwamba umzima wa afya kabisa. Hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia sehemu mbalimbali za Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ulikuwa ukipitapita na ukakutana nasi, basi sisi ndio wale kamera mwandishi ambao tunakumulikia taarifa mbalimbali za michezo kutoka hapa Tanzania hadi huko nje ya Tanzania. Sasa ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Lakini wacha nikuibie siri, na siri yenyewe ni hii bwana, ya kwamba unapobonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, cha kwanza si kupata tu taarifa, bali utakwenda kuzipata taarifa hadi zile za ndani. Taarifa za ndani kama unavyojua bwana, si taarifa ambazo zinapatikana kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera mwandishi tutakwenda kukuletea taarifa hizo tena zikiwa na ukweli na uhakika. Sasa hapa ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kuzipata na kuweza kuhabarika. Anayekuletea na kuandalia taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Na leo tuko pale Msimbazi, ambapo Msimbazi bwana, mambo design kama yanaanza kukaa vizuri, chain inaanza kujiunga na kukamatana kwa uzuri kabisa, ambapo kuna habari kidogo ni naweza kusema ni nzuri kwa mashabiki wa wanalunyasi wenyewe wanajiita hivyo, yani Simba Sports, ambapo Kramo amerejea Msimbazi full mzuka na balaa lake bwana ni hili hapa. Sasa nisikilize kwa makini uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hii. Taarifa kamili bwana ni kwamba kiungo mshambuliaji Aubin Kramo amerejea mazoezini baada ya kutoka kwenye majeraha ya goti aliyokuwa ameyapata mazoezini. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports AhmmedyAlly amesema nyota huyo ambaye anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka ndani na nje ya Tanzania ameanza mazoezi ya pamoja na wenzake wote hapa jana Agosti 29 mwaka huu 2023. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho msemaji wa Simba Sports ameweza kukiongea kuhusiana na bwana Aubin Kramo. Na nukuu, anasema kila shabiki wa Simba Sports na mashabiki wote wa mpira Afrika wanatamani kumuona mwamba Aubin Kramo akifanya yake uwanjani. Taarifa njema ni kwamba yupo fiti na ameanza mazoezi na wenzake baada ya wachezaji kuingia kambini kwa kumwinda Power Dynamos. Alisema hayo bwana AhmmedyAlly ambaye yeye ndio meneja wa habari na mawasiliano kutoka pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports, ambapo makao yake makuu ni Kariakoo. Pale ndipo ambapo bwana AhmmedyAlly akaona aweze kuwapa raha ama kuweza kuwaongezea imani kwamba mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi, waendelee kuenjoy mchezaji wao sasa hivi ameimarika vizuri na ameanza mazoezi na wenzake. Sasa mbali na Kramo, Ahmed alisema beki wao wakati Henock Inonga naye amerejea rasmi baada ya kupewa mapumziko ya takribani wiki mbili akiuguza majeraha yake madogo madogo ya bega. Kama unakumbuka vizuri, bwana Henock Inonga alipata jeraha hilo la bega katika fainali za kombe katika kuwania fainali za kombe la shirikisho, kombe la Mapinduzi hapa nchini Tanzania, ambapo walichezea pale Mkwakwani jijini Tanga. Si siku nyingi sana wala si mawiki mengi yamepita, na ilikuwa ni mechi ya Simba Sports na Singida Big Stars kama sijakosea kwa uzuri kabisa, na kitu ambacho kikampelekea hata yeye timu ya mechi ya Simba na Yanga ambapo ndio ilikuwa fainali kutocheza kwa sababu ya hayo maumivu yake. Lakini hajacheza, lakini alikuwa eneo la tukio akiwaangalia wenzake, na kamera za Azam zilivyokuwa zikimulika alikuwa akionekana na shauku ya kutamani kuweza kuziba yale mapengo ama makosa ambayo alikuwa akiyaona nje ya uwanja. Sasa habari nzuri ama habari njema kwa wanamsimbazi ni kwamba Henock Inonga anarejea tena mazoezini na kuungana na wenzake, lakini pia Aubinkramo, ambapo watu wengi sana walikuwa wakipiga kelele juu yake. Sasa mwamba yu imara, amerudi tena mazoezini kuungana na wenzake na wanajiandaa kuweza kuumana na timu ya Power Dynamos, ambapo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na timu hii bwana singeni kwao, kwa sababu siku ya Simba Day pia walicheza nao wakawapiga magoli 2-0 kama sijakosea kwa uzuri, basi waliweza kutoka hivyo. Sasa hivi wanajinoa kwa ajili ya kuweza kushindana katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni yapi maoni yako kuhusiana na jambo hili? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu na wewe una maoni gani kuhusiana na jambo hili. Anayekuletea ama kukuandalia taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada, mashua yangu natia nanga kwa hapa kwa sasa, lakini endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.